Kuniwezesha Shabu nipe rehema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Bwana usinipite, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Baba usinipite, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Bwana usinipite, nipe neema yako, ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Baba. Hebu mwabudu Bwana jioni leo. Hebu mshukuru Mungu wako, inua mikono yako juu. Mwambie Baba, ninakuamania wewe, kwa maana wewe ni mwema, wewe ndio umeniwezesha katika yote. Asante Baba. Uriando robose ekereba robo rakabariando robose bekerema mekereboche makariando robosa uriando robosa nipe neema ninakuamania mwenye kuniwezesha, e Bwana. Haleluya. Oh, nipe neema. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba kwa maana ametupa tena neema jioni leo kuweza kuhesabika pamoja na walio hai. Naomba tafadhali uweze kuketi. Mpendwa, katika maisha haya hakuna jambo baya kama kusoma shule ambayo haipo. Hem, chukulia ulipokuwa unamaliza chuo, alafu kuanza kusoma kwa semester nyingine ambayo ulishaifanya miaka mitatu iliyopita. Inakuwaje? Hebu fikiria mtihani umeisha darasani, wakati wa kumaliza mtihani unaofanya mtihani wako unawezekana darasa 7 wa form 4. Alafu unaendelea kuandika kwa bidii masaa mengine matatu. Hebu fikiria kuweza kufanya jambo ambalo limeshapitwa na wakati. Hebu chukulia refa au mchezaji mpira wa mguu katika uwanja ambaye anafika hatua anaanza kufunga goli wakati mechi imesha kwisha. Maisha yamejaa mafumbo mengi na ni mitihani mikubwa sana. Kuna watu wengi wanakuwa nje ya muda wao. Hebu fikiria kumwomba Mungu wakati Yesu amesharudi. Hebu fikiria kuomba kitu ambacho hakipo. Fikiria kwenda kusoma shule ukiwa na miaka 60 unaanza darasa la kwanza, alafu unategemea utamaliza. Watu wengi wanapishana na majira yao. Majira yanakuja huko wenyewe wameshapitwa na wakati. Hebu fikiria kwenda kusubiri basi, kituo cha basi, kama mtoto mdogo unampeleka kile kituo cha basi kwa ajili ya kusubiri basi pale juu.
Hebu fikiria namna ambavyo anakwenda kituo cha basi, basi lishapita asubuhi unampeleka saa 4. Hapo umekaa pale unasubiri. Unasubiri eti basi la shule litakuja. Wakristo wengi wanaishi maisha kama hayo. Mwanamke ambaye ana miaka 40, 50 anasubiria ndio apate connection za mume mwema, au miaka 60. Wakati ambapo vijana wake wote angeishwa kujua njia zake na namna ambavyo anaweza kupata mume mwema, angeweza kupata mume mwema. Fikiria kijana ambaye anaamka akiwa na miaka 80, anataka akasome sekondari, eti akajifunze Kiingereza. Mpendwa, ninaongea habari za maisha na muda. Nilikuwa na somo na tulianza nalo ambalo ninasema ni kuhusu uwakili. Na leo napenda tuweze kuangalia kidogo kwa undani kuhusu uwakili wa maisha. Na unapoongelea maisha, tuna maana ni muda pamoja na fedha. Narudia. Leo nataka kuongea na wewe kuhusu uwakili wa maisha. Ninapoongelea maisha nina maana muda na fedha. Mpendwa, fedha unaweza kutafuta, lakini muda utafutwi. Narudia. You can get money, but you cannot get time. Once time is gone, there is no way you can revive it. Muda ukishapita, hakuna namna utaupata tena. Ndio maana kuna umri wa kusoma, kuna umri huwezi kusoma tena. Kuna umri wa kufanya kazi, kuna umri inabidi ustaafu ukapumzike. Kuna umri wa kuishi, kuna umri unakuwa maisha yameisha. Kila jambo Mungu ameliweka kwa wakati, na ule wakati ukishapita umepita. Leo mtu kama Glory anasoma, anarudia, anafanya mtihani, anafanya mambo ya form 5, form 6, anakutana na mbaba ambaye ana miaka 70, anaenda kuingia darasani kwao, naye anasema anataka kusoma ili aende chuo kikuu. Juzi nimemwona mama mmoja amegraduate chuo kikuu, amepata PhD akiwa na miaka 83. What for? Tunasema kwamba Mungu akupe neema kujua uhesabu siku zako vizuri ili ujue majira na wakati. Ngoja nikwambie, hakuna jambo ambalo limepewa muda kwako bure. Ndio maana tunashauri siku zote uwe na namna ya kujua unatumiaje siku, unasoma kitu gani. Leo ukakuta mtu kama ambaye ni mchungaji anaanza kusoma quantum physics na hajawahi kusoma, anasema form 4 nilikuwa napenda sana fizikia. Kwa anachukua vitabu, anakwenda kununua vitabu vya physics, anaanza kusoma physics, anafanya maformula, yuko busy, kichwa amechanganyikiwa, anakaa chini anaandika physics. It's too late. Useless. Wakristo wengi wamepoteza muda bila kujielewa. Mungu amekupa muda utumie kwa hekima ili ukaweze kufanikiwa. Nilikuwa naongea na watu fulani nikamwambia, if you come with the best business idea, nobody can fail to finance it. Narudia, kama utakuja kwa mtu na idea ambayo imekaa vizuri, imeenda shule, hakuna mtu ambaye atashindwa kusaidia. Lakini ukimwambia mtu aje na idea, anakuja na idea kwa nusu nusu. Hajakaa chini akafikiri, hajaenda kuuliza huku na kule, anakuja tu, unajua kuanzia kesho mimi nataka kufanya kitu fulani. Unamuuliza maswali matatu nakuta yuko kaputi. Nilikuwa naongea na binti moja, nilikuwa nimemwelekeza, amenipigia simu leo, yuko Mbeya. Nilikaa naye kipindi fulani. Nikamwambia anza biashara ya nguo za mitumba. Chukua kwenye mabelo, fungua sehemu center, uza kwa bei ndogo, weka kabisa na engas na nini. Akaniambia napata wapi mtaji? Nikamwambia anza kidogo kidogo. Aliponipigia simu ananiambia, mchungaji, ninamshukuru Mungu. Sasa hivi mimi ndo nauza Zambia, sasa hivi ndo nauza Malawi. Ana miaka 32, amejengea nyumba baba yake, amejengea nyumba mama yake, amejengea nyumba familia yao. Kwa sababu alikuja na idea akafanya utii na Mungu akampa neema ya kuweza kufanikiwa. Na alipofanikiwa Mungu akamfanya kuweza kutoka. Alijua kuutumia muda. Lakini muda wote alikuwa amekaa zaidi ya miaka 3 anasubiri apate kazi ya chuo. Kazi hakuna. Anasubiri ajira ziweze kutokea. Muujiza wa ajira hakuna. Mpendwa, muda ambao umepewa una maana kubwa ya kutoa hapo ulipo kwenda kwenye utukufu. Amua kuutumia muda wako vizuri na Mungu atakusaidia. Muda haurudi. Birthday inavyozidi kuwa nyingi ndio mtu anaanza kulia. Mmoja akasema nazidi kuwa mkubwa. Mara na miaka 18, mara na miaka 19, mara 20.
Mara anashangaa yuko 25, anawaza sasa, hivi ndo naenda hivyo, mara 40, mara 60, kwa sababu muda unakimbia. Naomba niwe wazi kwako, kuna siku utalala. Penda usipende, kuna siku tutakupeleka kule kaburini kama Yesu atakuwa hajarudi. Kuna siku tutakuchukua na tutakubeba kwenye mbao iliyofungwa vizuri na mara nne, na utatiwa kwenye shimo ukiwa peke yako, ukiwa na uchungu huo. Mimi katika maisha yangu nilipofika siku nikajua hivyo, never see me wasting time. Utaniona hata siku moja katika maisha yangu nimekaa kiasalasala. Never. Kama nitakuwa sisomi nitasoma Biblia. Kama nitakuwa sisomi Biblia nitakuwa naangalia kitu cha maana cha kujifunza kipya katika maisha yangu. Kwa sababu najua nyakati hizi ni nyakati za uovu. Muda ukipotea haupatikani tena, ni kama maji. Ukishamwaga pale chini ikakauka, that's all. Kwisha habari yake. Tuna uwakili wa namna ya kutumia muda wetu kwa namna ambavyo Mungu amekusudia. Naomba tufungue pamoja kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kitabu cha Luka ile sura ya 16. Tujifunze juu ya uwakili wa muda na pesa ambazo Mungu ametupa. Tutaangalia vizuri sana somo la uwakili wa muda siku ya Jumapili. Hii ni introduction tu ya leo ili tuweze kujipanga sawa sawa. Luka sura ya 16. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru jioni leo. Ni wewe ambao umeinua watu na kuleta katika ibada jioni leo. Kila mmoja umemwezesha, tumekuwa pamoja. Tumekuja mbele zako, tunalisikia neno lako. Tunaomba ukanene katikati yetu Bwana. Nitumie mimi kama chombo tu, kinena nafsi zetu kwa ajili ya kutuponya. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tamalaki ibada hii. Ukatuongoze na kujumlisha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Luka sura ya 16. Tasoma. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuja kwake, aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani niliyosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananikondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja. Akamwambia wa kwanza, wawiwa nini na bwana wangu? Akasema, vipimo vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawia nini? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni urafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama nyinyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, nani atakayewapa iliyo kweli iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa habari ya uwakili. Wewe ni wakili wa siri za Mungu katika maisha yako. Mungu amekupa neema ya kuwa wakili kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Uwakili ni nini? Kama nilivyoongea siku ya Jumapili, uwakili ni kushikilia mali ya mtu mwingine. Naomba nikwambie kitu. Toka nilipofanya maamuzi ya kuwa wakili mwaminifu katika pesa. Kuwa wakili mwaminifu katika pesa maana yake nini? Mimi pesa zangu sio za kwangu. Akiniamuru Bwana mwenye pesa, chukua pesa zako nataka tufanyie kazi fulani ya Mungu, siulizi maswali, ninakwenda kufanyia kazi ya Mungu. Kwenye masuala ya fungu la 10 sina masiara nao. Hela yoyote nilionao sio kwangu, ni ya Bwana. Naomba nikwambie, toka nilipofanya maamuzi yao sijawahi kupungukiwa na chochote.
Bwana amekuwa mchungaji wangu, amekuwa kiongozi wangu na amenisaidia katika yote. Nataka kusema nini? Mali yoyote ulionayo, pesa ulionayo, watoto ulionao, mume ulionaye, chochote, mke ulionaye, ni mali ya Bwana. Siku uliposema Yesu na kukiri moyoni mwangu, wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu amechukua ubwana katika maisha yako. Kwa unapoamua kuwa mwaminifu katika mambo madogo, Mungu atakuingiza katika mambo makubwa. Viwango ambavyo Mungu amenipeleka kwa sasa hivi, naomba nisiweze kusema, siwezi kusema. Nitakwambia siku moja. Ni viwango vya tofauti, vinaitwa viwango vya utele. Maisha yamekuwa kwa namna nyingine kabisa, kwa namna tofauti, na namuona Mungu akifungua milango na madirisha mbinguni kama Biblia inavyosema. Kwa nini? Nimeamua kuachilia chochote nilicho nacho kwa ajili ya Bwana. Fanya maamuzi leo. Mwambie Baba, lote nilionayo, mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu ni mali yako. Nitakuwa wakili mwaminifu. Maana yake nini? Ngoja nikwambie kitu. Sasa kama nikuachilia tu muda uliopewa. Siku inapoamka asubuhi unakuja kwenye ibada hapo, unatoka kwenye ibada, unaitazama siku kama zawadi. Na unaipangilia kwamba saa 1 mpaka saa 2 nitafanya kitu fulani, saa fulani nitafanya kitu fulani, muda fulani nitajitoa kwa ajili ya kitu fulani. Naomba ujue kama ukiutumia muda wako Mungu alikupa vizuri, Mungu atakuamini katika mambo makubwa. Utakuwa na sababu ya kusema Baba, niongezee maisha niishi duniani. Lakini kama una cha kufanya chochote, upo upo tu, siku inakwenda tu, upo upo tu. Yaani unatamani jioni ifike basi kama katika hali ya kawaida. Naomba nikwambie maisha yako yatakuwa ya ovyo milele. Bwana Yesu anasema huyu jamaa alikuwa anafanya kazi ya mtu kama mimi na wewe tumeingizwa shambani. Ngoja nikwambie, sisi wote ni mawakili. Wakili is a manager for another person's property. Ni kuwa mwangalizi wa mali ya mtu mwingine. Kwa maisha ambayo ulimwachia Bwana Yesu uishi. Kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini nasema hivyo. Umefanya maamuzi. Tunasema nimekubali kumfuata Yesu. Umechagua njia iliyo njema. Umemwachia Yesu maisha. Kwa sababu gani? Kwa shetani sio kuzuri. Na shetani kazi yake ni uharibifu. Na kwa sababu ni uharibifu tumemkimbia kwa sababu hatumtaki, ni bwana mbaya. Tukamwambia Yesu, tumeamua kukufuata wewe. Tumeamua kuishi na wewe. Na kwa sababu tumejiuza nafsi zetu, ametununua kwa gharama kubwa. Mungu akutununua bure. Yesu alitoa maisha yake msalabani ili mimi na wewe tununuliwe kuwa mali za nani? Mali ya Mungu. Mpendwa, kwa sababu umenunuliwa kama mali ya Mungu, ujue kwamba hewa unayopumua, hiyo oksijeni unayovuta ni mali ya nani? Ya Mungu. Ujue kwamba kila unachokifanya, kila dakika inapokwenda, unaona sign ya T T T, kila dakika inayokwenda maana yake ni mali ya nani? Kwa kama ni wakili mwema, utaitumia kila dakika inayopatikana kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa uaminifu. Usiruhusu muda upotee mikononi mwako. Mtu mmoja akasema, unafanya nini? Akasema napoteza muda tu. Unapoteza muda badala ya kushuhudia basi watu habari za Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Huyu bwana ambaye alikuwa sio mwakili mzuri, alipogundua kwamba sasa hawezi kulima, umeona alichosema? Wewe leo huwezi kulima. Nani anaweza kwenda kulima hapa? Ukachukua jembe lile la mkulima ndio kaanza kulima. Nani anaweza kulima? Kuomba naona aibu, anasema. Unajua maandiko yameandika vizuri sana. Anasema kuomba naona kwa mambo mawili, siwezi kulima, kuona naomba. Kwani nifanyeje? Nenda kavune nafsi. Naomba nikwambie, yoyote anainvesti katika kuvuna nafsi, Mungu hatamwacha. As you go to harvest souls, God will manifest himself in your problems. Haijalishi una umri wa mtoto, una umri wa kubwa, nenda kavune nafsi, tafuta roho za watu kwa ajili ya kuzileta kwa Bwana, na Mungu wa mbinguni atakulipa vizuri. Mungu analipa. God pays and he pays so well. Unapoamua kuchukua hatua ya kutumia nafasi na maisha ulionayo kama ambavyo sio mali yako mwenyewe, kama ambavyo Yesu Kristo alitoa msalabani akafa ili kwamba wewe uweze kuwa ni sababu na chachu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hivyo kila muda ambao ulionao katika maisha yako ni mali ya Bwana, sio mali yako. Kila nafasi ulionayo katika maisha yako ni mali ya Bwana. Mpendwa, habari za wakili asiye mwaminifu. Leo sijajua kama unaweza kwenda kulima, sijui kama unaweza kwenda kuomba. Kuomba ni aibu, ni fedhea.
Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, naomba unisaidie nikawe wakili mwerevu
Baba, kwa jina la Yesu, naomba unisaidie nikae makini
katika jina la Yesu.
katika jina la
Naomba utambue Mungu anatafuta mawakili werevu. You must be intelligent enough to serve God.
Amen.
Lazima uwe na uwezo wa kiakili fulani kwa ajili ya kwenda kuamua kumtumikia Mungu kwa akili. Nimeanza mahubiri jioni leo nikwambia kwamba hamna kitu kibaya kuja kwenye ibada kati ibada imeisha. Hamna kitu kibaya kwanza kumwomba Mungu ukiwa kaburini. Unaomba nini? Hamna kitu kibaya kama kuamua kufanya mtihani ambao hujawahi kuwepo. Wenzako wanafanya mtihani wa form 6 wanafanya tarehe ngapi? Si wameanza wiki hii? Wanamaliza baada ya wiki mbili. Alafu wewe ndio unaenda baada ya mwezi wa 6 unaenda kufanya mtihani wa form 6, unaenda kwenye chumba kabisa cha mtihani, unakaa chini, unasoma usiku mzima, unakesha, unaanza kufanya mtihani. Stupid. Sasa wengi wanafanya hivyo kwa sababu ya kukosa hekima. Mpendwa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na hao wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakao uteka. Ukisoma pale chini ameandika, amesema kwamba yule mstari wa 16 anasema Torati na manabii vilikuwa mpaka wakati wa Yohana. Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Ufalme wa mbinguni is about intelligence. Be wise. Usisikilize maoni ya mtu. Amua kumtumikia Yesu. Jiulize kwamba Yesu anataka nini kwako katika uhai aliyokupa, na unafanyaje kuweza kufanya vizuri katika mambo ambayo Yesu anataka umtumikie katika hayo. Ukishindwa hivyo, mpendwa, naomba nikwambie wazi kwako, utafika mbinguni umechoka sana. Utafika mbinguni unamlaumu Mungu kwa kila kitu. Lakini utakapokaa pembeni na kutafakari kabla ya kuchukua hatua, naomba nikwambie mambo yako mengi yatakwenda kwa hatua za utukufu. Tulijifunza wiki mbili zilizopita juu ya mtu ambaye alikuwa amekwenda safari, akaachia watumwa wake talanta 10, mwingine 5, mwingine 2 na mwingine 1. Tukaona yule ambaye alikuwa na mmoja alivyokuwa mpumbavu. Ufalme wa mbinguni sio kwa ajili ya wapumbavu. The kingdom of heaven is not for the fools. No. It's for the people who thinks and they decide to do perfect things for the glory of God. Fanya maamuzi jioni leo. Usitoke jioni leo ukiwa kama ulivyo. Amua kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa muda na nafasi ambayo Mungu amekupa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 16 kama tulisoma kama tulipita. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Be circumspicious. Be carefully on how you walk. Jiangalie unakwendaje. Be wise, not like fools. Anasema sio kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mkiukomboa wakati, time must be redeemed. Wakati lazima usave, usije uka waste time. Never. Kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Sio wakati mzuri sana huu. Ni wakati ambao umejaa uovu ambao tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mdogo sana. Your days are fixed. Una siku nyingi sana chini ya jua. Naomba nikuulize swali. Siku tutakapoingiza kaburini, ukitaka historia yako isimuliwaje? Huyu alikuwa binti wa aina gani? Watu waandikaje? Huyu alikuwa kijana wa aina gani? Natamani sikio uandikwe, yule binti aliyempenda Mungu, yule binti mwombaji, yule binti alikuwa anasoma neno la Mungu, yule binti alikuwa mwaminifu kwa Bwana wake. Historia yako isomwe ikiwa imeandikwa taarifa zilizo njema juu ya maisha yako. Jitahidi ili uweze kuweka historia ya kupasa usevu muda. Okoa muda kwa bidii zako zote. Usiruhusu muda kupotea bila sababu. Hakikisha unakuwa na akili. Ngoja nikwambie, haya maisha ni kama keki. Ukianza kula inakwenda, hairudi, ndio muda unavyokwenda. Bahati mbaya hii keki unaokula huwezi tena kusema unarudisha, inaingia tumboni na kuwa choo. Kwa unavyozidi kula, siku zinavyozidi kwenda, maisha yako huwezi tena kutengeneza cha maana. Lakini ukiwa na keki yote pale unaweza kuipamba ukaifanya nini, lakini ikishaanza kukatwa inakuwa ina maana, umeshaanza kukata maisha. Hem, jifunze kuwa na hekima ya namna gani unaweza kwenda na maisha.
Jitahidi kujua umejiwekea ratiba gani juu ya maisha yako. Mpendwa, kama Mungu akiruhusu, na najua kuna mtu atakayekufa mapema hapa, utakuwa mzee siku moja. Siku moja utakuwa mbibi. Siku moja utakuwa mama. Siku moja utakuwa baba. Unaweza kumlaumu baba yako au mama yako kwamba alikufanya uwe maskini, lakini watoto wako watakulaumu wewe. Hawatamjua baba yako na mama yako. Mungu amekupa kila kitu kwa kuwa wakili mwema na kukupa neema nyingi katika maisha yako. Akili yako ifunguke katika jina la Yesu, ukapate kuona nuru ili ujue mwelekeo wa maisha yako. Kwa maana siku hizi sio nyingi, utashangaa miaka imepita. Nilikuwa na watoto mimi, leo naanza kuona wamekuwa wakubwa sasa. Na ina maana watoto wangu wanapokuwa wakubwa, kuna mtu hapa ndani yake inabidi aone kwamba muda unazidi kwenda. Nafasi ambayo nilikuwa nayo miaka 10 iliyopita sio leo tena. Ukijua hilo, utaishi maisha ukiwa na tafakari sana na kumwomba Mungu. Na ashukuriwe Mungu amekupa neema. Natamani uanze kuwa na ndoto kwamba nikifika miaka 25 nitakuwa nimevuna nafsi 500,000. Yesu anataka kitu kama hicho. Nikifika miaka 30 nitakuwa nimevuna nafsi 1,000,000. Natamani uwe na malengo, kwa sababu ndio kazi tuliyopewa chini ya jua. Kazi ya Yesu ni hiyo. Lakini kwa kufanya hivyo Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, mengine yote na vyote ambavyo watu wanahangaika kwa ajili ya hilo, hakika watazidishiwa. Utazidishiwa. Mpendwa, muda ni amana. Unajua maana ya amana? Amana maana yake ni kitu cha thamani ulichopewa kuangalia. Hayo maisha ulionayo, huo uhai, hizo siku Mungu akupa miaka 70 ambazo ukizibadilisha sana miaka 70 mara siku 365 ni siku chache sana. Ukibadilisha kwa masaa, kila dakika inapotiki, maana kwamba inaliwa. Safari yako inaendelea kuwa karibu. Na kama ukipewa neema kufika miaka 70, wengine hawatafika. Lakini najua hapa hakuna ambaye atafika, wote tutafika kwa jina la Yesu na tutazidi. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba umepewa amana, umepewa kitu ambacho umeshikia tu, kinazidi kuliwa, kinazidi kuliwa, kinazidi kuliwa, na akirudi, amka. Kama ni biashara, fanya biashara fulani kwenye maisha yako, sio mjinga. Kama ni kazi, fanya kazi fulani kwenye maisha yako, sio mjinga. Amka, arise and shine, for this is your season. Amka, kwa maana haya ni majira yako. Nenda kajifunze kwa wengine ambao wamefanya biashara kubwa. Hivi dada, hebu niambie, ulianzaje biashara? Nipe story yako, tumekuja leo kujifunza kwako. Atakwambia sina muda, kesho utaenda kwa mwingine. Mwingine atakwambia kesho utaanza na wewe biashara. Kesho na wewe utafanya kitu fulani. Amka kwa jina la Yesu. Na unapokuwa unaishi namna hiyo, hakikisha unatimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Nalo ni kuweza kuhakikisha nafsi nyingi zinatoka jehanamu na zinakwenda mbinguni. We want to depopulate hell and send people to heaven. We want to depopulate hell and send people. Tunataka kushusha, kuondoa watu kutoka katika kuzimu na kuwaleta kwa Bwana. Tunataka kuwatoa watu katika kuzimu na kuwaleta kwa Bwana. Tunataka kuwatoa watu katika kuzimu na kuwaleta kwa Bwana. Tunataka kuwatoa watu katika kuzimu na kuwaleta kwa Bwana. Ndio kazi ambayo tumepewa. Na kama utakuwa ujijui, naomba nikwambie wazi, don't waste your time. Usipoteze muda wako. Tambua who you are and what is your responsibility in Christ and do it to your best. Hakikisha umejitambua wewe ni nani na jukumu lako nini katika Kristo. Na fanya kwa bidii yako yote, usiwe mzembe. Kataa uzembe. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa uzembe. Nakataa kutotumika. Nakataa kupoteza muda. Baba, nisaidie. Fungua akili yangu, nisiwe mjinga, bali nikawe mtu mwenye akili, ili nikaweze kutimiliza kusudi lako katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Tambua maisha uliyopewa ni chombo. Umepewa gari, umepewa pikipiki ambayo unatakiwa utoe hesabu. Ukimwona dereva wa pikipiki pale barabarani, mnajua wote, au dereva wa taxi, inabidi amfuate mtu, njoo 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 njoo, vipi unachukua gari yangu, unachukua pikipiki yangu? Kwa sababu anajua jioni anatakiwa akatoe nini? Hesabu. Hebu ishi maisha ya kuona kwamba utatoa hesabu siku moja. Jua kuna majira yatafika jioni inabidi ufunge hesabu. Na kwa namna hiyo jitume kwa bidii yote ili uweze kutimiliza Kusudi la Mungu katika maisha. Pia unatakiwa utambue maisha uliopewa ambao ni muda na uhai ni mtihani. Narudia tena, maisha uliopewa ni nini? Ni mtihani. Bwana Yesu anasemaje? Sikiza kwa makini. Ile sura ya 16 tuliyosoma, ule mstari wa 13. Sawa? Labda tuangalie mstari wa 10. Sikiza kwa makini. Anasema aliye mwaminifu katika lililo kubwa, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana, huyo huwa mwaminifu katika lililo kubwa. Na aliye dhalimu katika dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Ukiona mtu sio mwaminifu katika mambo madogo madogo, hawezi kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Ukiona kwamba unaweza kuwa unafanya usanii na uuni katika mambo ambayo ni madogo, usitegemee mtu kama atakumpa kitu kubwa atafanya kitu cha maana. Atakuwa hivyo msanii. Ukiwa usipokuwa mwaminifu katika ibada za asubuhi saa 12 kamili hapa, hata ukipewa kanisa kwa ni ibada kubwa, huwezi kuwa mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu katika shilingi 2 unaopewa, huwezi kuwa mwaminifu katika shilingi 100. Yesu anasema kwamba, anasema na kama mkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, nani atakayewapa lililo juu yenu? Kwa tambua umepewa dhamana. Mungu anakupima kila hatua na atakuongezea tu kama utakuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, mwaminifu katika kusoma, unasoma shule, mwaminifu katika muda wa kusoma, mwaminifu katika huduma, ukawa mwaminifu katika kuvuna nafsi, ukafuatilia nafsi, ukawapelekea vipeperushi, ukawahubiria.